Habari, hii ni sehemu ya 8 ya simulizi unayoipenda inayoitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Tukumbushane kidogo sehemu iliyokwisha ambayo ni sehemu ya wiki iliyopita, sehemu ya 7. Tuliishia mahala ambapo Jamal alipokuwa kitandani pamoja na mpenzi wake wa kijini ambaye anaitwa Zainash, wakiburudika na kupata burudani ya kimwili. Dakika chache baadaye, baada ya kuwa wamemaliza kitendo kile na kila mmoja akiwa katika furaha, Jamal alishuhudia uwezo mkubwa wa Zainash kwa siku hii na mambo mengine tofauti tofauti. Lakini Jamal hakustaajabu sana uwezo wa tofauti ambao amekutana nao na muonekano wa tofauti ambao amekutana nao Jamal katika tendo lile na Zainash, ambaye amekuwa kama si Zainash yule ambaye alimzoea yeye katika masiku mengine. Wakati Jamal akiwa kitandani bado anashiriki tendo la ndoa lile pamoja na Zainash, basi ghafla kwa upande wa mlangoni alitokea mtu mwingine ambaye anafanana kwa sura na mavazi na kila kitu na huyo aliyoko kitandani, yani na Zainash aliyoko kitandani. Jamal alistaajabu sana kuona imekuwa namna gani, yule anayekuja pale karibu na mlango ni nani? Upande kidogo wa kulia karibu na mlango ulio karibu pia na kabati, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaingia ndani kwa wakati, alikuwa ameingia ndani kwa wakati huo, ambaye anafanana kwa sura kabisa na yule Zainash aliyekuwa naye kitandani. Hali ya Zainash aliyoko kitandani mara baada ya kutokea kwa huyu mwingine ambaye pia na sura kama ya kwake, hali ya Zainash aliyoko kitandani ikawa ni muoga sana. Mapigo ya moyo yakawa yanakwenda mbio mpaka sauti ya mapigo ya moyo ikawa inasikika vyema kabisa kama masikio ya Jamal. Jamal akashuhudia uoga wa Zainash alivyokuwa muoga sana, muoga mpaka Jamal akawa anajiuliza, uso Zainash yule ninayemfahamu mimi kwa kujiamini, vipi amekuwa muoga? Lakini kwa upande wa yule aliyoko karibu na mlango ambaye naye pia kwa sasa tumuite Zainash, maana amefanana na Zainash. Yule Zainash aliyoko mlangoni akamtizama Zainash huyu. Zainash yule akiwa amekasirika, basi machozi yanamtiririka akionyesha kwamba anaumia, lakini pia mwili wake unafura na kutuna kwa hasira. Amekasirika, anamtizama Jamal huku anamtizama yule Zainash aliyoko pale kitandani. Wakati hali ile ikiwa inaendelea, Jamal asijue nini cha kufanya. Zainash aliyoko mlangoni alinyosha mkono wake kumnyoshea Zainash aliyoko kitandani. Zainash aliyoko kitandani alikasirika, alikuwa na muoga sana. Hiyo ikamfanya akanyanyuka. Aliponyanyuka kitandani akavaa mavazi yake, na kulingana kwa kuwa yeye ni jini, hakulazimika kuanza kuvaa nguo kama binadamu tunavyovaa, isipokuwa yeye aliponyanyuka tu kutoka kitandani, basi kuna ishara aliifanya ya kunyanyua mikono, na hiyo ilipelekea kuonekana tayari amekwisha vaa nguo zake. Mara baada ya kuvaa nguo zake akanyanyuka bila kusema neno, katika hali ya uoga, akionyesha wazi anaogopa hata kumkaribia yule Zainash aliyoko mlangoni. Basi yeye akasogea karibu kabisa na pembe ya ukuta huku, na kisha akainama kwa kupotea, na alipopotea akatoweka kabisa eneo lile. Eneo lile akabaki Jamal ambaye kwa wakati huo alikuwa yuko kitandani tena uchi wa mnyama, na Zainash yule ambaye yuko hapo mlangoni ambaye anafanana na Zainash huyo aliondoka. Jamal akiwa na maswali anajiuliza, mbona Zainash ameondoka baada ya kuja huyu anayefanana na yeye? Hapa kuna nini? Wakati Jamal akiwa yuko mwoga, naye pia anahisi sasa tatizo huenda likienda kumtokea yeye, kama Zainash ameshindwa na ndio mtetezi wake yeye, basi huenda kuna tatizo kubwa lingine linaweza kumtokea yeye Jamal. Ghafla Zainash akasogea, yule Zainash akasogea mpaka karibu na kitanda. Aliposogea karibu na kitanda, Jamal akiwa mwoga, maana yake ameona Zainash yule ashaondoka, huyu anayefanana na Zainash ni nani huyu? Huyu akakasirika sana, akamtizama Jamal hali ya kuwa amekasirika mno, lakini dakika chache baadaye akazishusha hasira zake. Alipozishusha hasira zake akamwambia, kipenzi changu Jamal, najua sina haki ya kukasirikia wewe kwa sababu hufahamu nini kilichokuwa kinaendelea, lakini ninahitaji uwe makini sana kutoka leo. Huyu uliokuwa naye hapa hakuwa mimi, hakuwa Zainash wako unayemfahamu, na ni kweli umeshindwa kufahamu kidogo hata tofauti ya kuonyesha kwamba huyu uliokuwa naye hakuwa Zainash, isipokuwa anafanana na mimi, kajitengenezea sura afanane na mimi.
Mimi ndio Zainash. Hapo ndio Jamal sasa anapata mwanga. Kumbe wakati wote yule alikuwa akishiriki naye katika kitendo kile, alikuwa akiburudika naye hapo, hakuwa Zainash bali ni jini mwingine ambaye amekuja kwa sura ya Zainash. Jamal alikuwa na swali moja la kuuliza, ambaye swali hilo lilimlenga moja kwa moja Zainash. Sasa huyu niliyoshiriki naye hapa ni nani? Zainash hakutaka kumweka wazi mwanzo kwa maslahi yake yeye binafsi, akamwambia usijali, nitakufahamisha wakati ukifika. Ngoja kwanza, kuna mambo ambayo mimi mwenyewe ninapaswa kuyashughulikia, ila muda ukifika nitakuonyesha, nitakujuza alama ambayo ukiiona alama hiyo kwangu basi ujue kwamba ndio mimi, na akija mwingine yeyote yule katika sura isiyokuwa na ya kwangu mimi, basi ujue katika sura yangu, lakini alama asiwe nayo, basi huyo atakuwa sio mimi. Tuna alama tofauti tofauti sisi majini katika ukoo wetu. Kwa hiyo nitakuonyesha alama hiyo, na pia bado muda kidogo ukifika nitakuonyesha. Jamal baada ya kuridhishwa na maelezo ya Zainash, lakini tayari kichwani mwake akijua kumbe alikuwa akishiriki tendo na jini mwingine asiyekuwa Zainash, yeye akiamini kuwa ni Zainash. Kilichofuata baada ya hapo ni Zainash kuvua nguo zake na kisha kuanza kumtaka Jamali waweze kushiriki naye kitendo, kwa sababu ni kitu ambacho Zainash alikuwa akikipenda sana. Ni kama nilivyokuambia ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, ni kwamba ukoo huu wa majini hawa ni majini wale wenye kupenda zinaa haswa, wanapenda sana zinaa kuliko kitu kingine. Hivyo kitu hicho ilikuwa ni kitu cha kawaida, na Jamali alikuwa amekwisha fahamu hilo, kwa ina maana hakuweza kukataa. Pamoja na kwamba Jamali alitumika sana muda mfupi uliopita, lakini kwa kawaida huyu jini anapokuwepo karibu yake, basi Jamali huwa hawi dhaifu, nguvu bado huwa zinapatikana na wala hawi dhaifu. Jamal kama kawaida aliingia mzigoni kwa wakati mwingine tena, kwa mara nyingine akaingia kazini katika kazi ya kumburudisha Zainash. Lakini katika upande wa kichwa cha Jamal alikuwa na wazo moja tu. Alikuwa na wazo la kupata anachokitaka. Unajua Jamal kuna wakati aliwaza ya kuwa anawafanyia shere majini. Kuna wakati aliwaza kwamba yeye anakaa na hao majini kwa akili. Alijiamini akaona kwamba ipo siku atakuja atapata mali, atapata kile anachokitaka, akiridhika kwa maisha ambayo atayapata, basi ndio anapokuja kuwatosa hao majini. Jamal huenda kuna vitu vingi sana hakuvifahamu. Mawazo yake, fikra zake ni kuwa akifanikiwa kupata mali kutoka mikononi mwa hao majini, basi anaachana nao moja kwa moja, japo asijue kitu gani ambacho kinaweza kikatokea mbele. Kwa Jamal alikuwa radhi kufanya chochote kile ambacho alikuwa akifanya. Hata ile safari ya kuelekea ujinini, mambo mengine mengi Jamal alikuwa akiyafahamu, lakini alishindwa, hakutaka kusema, kuweka wazi kwamba kuna vitu vingine alivishuhudia na vitu vingine alivyoona, isipokuwa alikuwa ana lengo lake mwenyewe. Lengo gani ambalo alikuwa nalo Jamal? Ni yeye kupata mali kutoka kwa hao majini. Baada ya kushiriki kile kitendo, hatimaye palikucha asubuhi. Baada ya kukucha asubuhi, walishtuka. Alishtuka Jamal ambao karibuni usiku mzima alikuwa akishughulika na lile tendo, kisha baadaye muda mchache alipata usingizi, na baadaye Jamal alishtuka asubuhi. Aliposhtuka asubuhi akamkuta Zainash akiwa amekaa kitandani akiwa anamwangalia, asijue kama alilala akaamka ama la. Akakuta tu Zainash akiwa ameketi kitandani anamwangalia. Jamal alifikiria mambo mengi sana na yale yalikuwa yametokea siku ya jana. Zainash akamwangalia, akagundua Jamal ana mawazo, akamuuliza, hebu niambie, unawaza kitu gani na nini ambacho unahisi unakihitaji? Jamal baada ya kuuliza swali hilo akaona kama ni fursa ameipata. Ameulizwa ni kitu gani unakihitaji, akamwambia bila shaka mimi nakupenda sana na wewe unanipenda sana. Katika ahadi zetu mimi nahitaji kupata sehemu kubwa ya biashara itakayoniingizia kipato. Wakati anaongea kabla hajamaliza, Zainash akamuuliza unataka biashara ya aina gani? Kama mimi natamani kupata duka kubwa la uuzaji wa nguo za kisasa na nguo ambazo zitakuwa zikishonwa katika jengo hilo ambalo litakuwa likihusiana na masuala ya uuzaji wa nguo. Akamwambia basi usijali, cha msingi anza kutafuta eneo ambalo utalipenda ambalo litafaa kwa ajili ya biashara yako. Akamwambia ina shida, mimi naweza kutafuta, lakini nahitaji pesa, kwa sababu pesa ndio itakayofanya niweze kulipa, nimtafute dalali namlipa, na kisha na pale pia ninalipa.
Katika lile jengo. Basi Zainash alichokifanya ni kuwa alichukua mkoba wake ambao anatembea nao yeye, mkoba ambao ulikuwa na asili ya dhahabu au madini, alichukua akaufungua, akatoa maburungutu mawili ya pesa ambaye Jamal baada ya kukabidhiwa kwa haraka haraka, kwa uzoefu wa matumizi ya fedha yalionekana ni 10,000 10,000 zilizofungwa na kutengwa mara mbili. Kwa akili haraka haraka thamani yake huenda ilifika shilingi milioni 1. Yani huenda burungutu moja lilikuwa na milioni 1 na lingine lilikuwa na milioni 1, maana yake sawa na milioni 2. Baada ya kukabidhiwa pesa hizo akaambiwa, nenda kahakikisha unatafuta eneo kwa ajili ya biashara yako, na ukishalipenda wewe niambie, kitu kingine nitakwambia. Jamal Zainash akaaga na kuondoka. Alipoaga na kuondoka, Jamal naye pia alitoka nje kwa ajili ya kukaa angalau kupunga upepo, kwa sababu usiku mzima alikuwa kitandani. Hivyo sasa alitoka nje kwa ajili ya kupunga upepo, huku kama historia ya mambo ambayo yaliyomkuta toka mwanzo Jamal anayafikiria, anayakumbuka. Jamal anakumbuka maisha yake, namna gani ambavyo alivyokuwa akitumia yale manukato, anakumbuka ndoto zilizokuwa zinamsumbua mwanzo, anakumbuka chanzo cha yeye kukutana na jini Zainash, yani baada ya matumizi ya yale manukato. Anakumbuka namna alivyochukuliwa na Bibi Mahike kupelekwa kule ujinini. Anakumbuka namna ambavyo alivyoshuhudia wale majini walikuwa wakimuongezea sehemu ya umri Bi Mahike, namna walivyokuwa wakimkatakata binadamu kwa ukatili kabisa. Hilo pia kitu kingine kilimtisha sana Jamal. Jamal alikumbuka maisha yake kwa ufupi, namna alivyopelekwa ujinini, namna alivyokuwa karibu na hawa majini na baadhi ya vitimbi ambavyo aliweza kuvishuhudia akiwa amekuwa imara sana, akiwa anawaza sana yale yote ambayo yaliweza kumkuta. Kwa upande wa Ayania ambaye ni dada yake na Zainash, yeye baada ya kusubiri kwa kipindi, wakisubiri Zainash arudi lakini asirejee, basi Ayania alitoka kwa kumwomba baba yake ruksa, natoka kidogo lakini nitarejea. Ayania alirudi uraiani, yani alikuja duniani. Baada ya kufika duniani, naye alikuwa na wazo kitu kimoja. Anakumbuka siku ile ambapo alipokuwa kwa kina Bibi Mahike, wakati Jamal alipokuwa karibu na Jamal, alipotoa dhahabu kisha akampatia Jamal, kisha Jamal akazipokea, akasema, akajiuliza na kusema kwa taswira ile na muonekano ule, maana yake Jamal anaonekana kuwa na tamaa. Ana tamaa ya mali, ana tamaa ya vitu vizuri. Kama ana tamaa ya vitu vizuri, basi na mimi napaswa kufanya kitu. Nikifanya kitu cha kumzidi Zainash, basi huenda naweza nikampata Jamal. Kumbuka kwamba Ayania na yeye anampenda sana Jamal, na suala la jini kumpenda binadamu ni suala la sekunde moja au ni suala la siku moja au ni suala la maamuzi ambayo anaweza kayaamua wakati ule, kwamba ameamua, amempenda, basi anampenda na yuko tayari kufanya chochote kile ili kuweza kumpata. Na ndio maana wengi wanasumbuliwa na majini, hasa wanaitwa majini mahaba, huwa wanapata tabu sana, kwa sababu hao majini wakiamua yao huwa wameamua. Ayania alipokuja duniani, yeye alianza kwa kutafuta nyumba. Alianza kwa kutafuta nyumba, alisema hapana, maana aligundua, alifikiria ile nyumba ambayo anaishi Jamal, akaona nitafute nyumba nzuri zaidi ile nyumba ambayo anaishi Jamal. Ayania akaenda mtaa fulani, kisha akatafuta nyumba akiwa kama binadamu. Alifanya process kwa kuwatafuta madalali, akaambia ninatafuta nyumba ambayo nitaweza kuishi na familia yangu. Akatafuta nyumba, dalali akamuuliza unatafuta nyumba ya aina gani? Akaambia natafuta nyumba ambayo itakuwa ni nyumba kubwa, lakini iliyokwenda juu, yenye hewa nzuri safi ndani, ambayo ina air condition, lakini pia iwe na geti lililozunguka vizuri, lakini nyumba ina vyumba visivyopungua 6, nyumba yenye sitting room kubwa, nyumba yenye choo na bafu mule ndani, lakini nataka nyumba ambayo ina vyumba vyake vipana. Akamueleza sifa, nyumba ina parking ya magari, nyumba, akamwambia hizi ni sifa ya nyumba ambayo ninaitaka. Akaambia dalali, akamuuliza na ndio nyumba hiyo nataka, lakini unataka nyumba ya design hiyo? Zipo takriban nyumba 4 ambazo mimi nazifahamu. Akaambia twende nikakupeleke. Basi Ayania akapelekwa katika nyumba moja baada ya nyingine. Alipelekwa nyumba ya kwanza ambayo aliambiwa hii inauzwa milioni 18. Alipoenda kuiangalia nyumba ile hakupendezwa naye sana. Akapelekwa katika nyumba ya pili ambayo nyumba hii aliambiwa hii inauzwa milioni 25. Alipoitizama nyumba ile Ilimvutia kidogo, lakini haikuwa sana. Akapelekwa nyumba nyingine, akaambiwa nyumba hii yenyewe inauzwa milioni 55. Kwa namna nyumba hii ilivyokuwa, ilikuwa ni nyumba nzuri, ina muonekano mzuri wa kuvutia na kupendeza. Ayania akaipenda sana hii nyumba. Alipoipenda sana hii nyumba, akaambia basi haina shida, nafanya maamuzi ya kuweza kukupatia pesa kwa sababu ya kuweza kuchukua nyumba. Naomba nitafute mwenye nyumba. Kweli dalal akaambia haina shida, wacha nimtafute mwenye nyumba. Ayania akaambia basi ngoja na mimi nikachukua pesa bank, wakati mwenye nyumba ushampata, na utaratibu wote uandae, mimi nataka cash cash, tulipane cash cash, bali wala sina haja ya kupunguziwa. Ayania sika na kwamba alikuwa na pesa bank, alitaka katafute mahala ili aweze kupata pesa kirahisi bila kuonekana kwamba amepata pesa kwa njia ya muujiza fulani, huenda wale wangemshtukia kwamba yeye si binadamu. Kwa hiyo alitumia uongo huo ili wahisi kwamba na yeye ni binadamu. Ayania akaenda akatafuta pesa, lakini wakati anaondoka kwenda kuchukua pesa, ile dalali akamuita akamwambia, kuna nyumba moja sijakuonyesha. Sina hakika hiyo kama utaipata, lakini huenda kama kuna mtu ambaye unahisi anaweza kukaa, basi sawa, ile nyumba wanakaa sana viongozi, watu wakubwa, watu wenye fedha nyingi. Akamwambia naomba unionyeshe hiyo nyumba. Akampeleka katika nyumba moja ambayo ni nyumba ilikuwa nzuri mno, ilikuwa ni nyumba imekwenda hewani, yani nyumba kubwa ndefu kwa juu, lakini nyumba ambayo ilikuwa na parking nzuri, geti kubwa, kinachoendelea ndani hakiwezi kuonekana nje. Ilikuwa ni nyumba ambayo katika mazingira kama ni nyumba ambayo anapaswa kukaa kiongozi fulani na mtu mwenye pesa nyingi sana. Akamuuliza nyumba hii thamani yake ni kiasi gani? Akaambia nyumba hii inauzwa milioni 155. Milioni 155, lakini mkiongea vizuri na mwenye nyumba inaweza kufika milioni 152 au 53. Ayania baada ya kuambiwa hivyo akasema ile nyumba iliyopita sitaki, nataka hii ndio ninaitaka. Dalali akamuuliza unaitaka? Ambia ndio ninaitaka. Ninaitaka nyumba hii. Kwa hiyo ninakwenda kuchukua pesa kwa sababu ya kuchukua nyumba hii. Nitafutie mwenye nyumba hii. Kweli Ayania alikuwa analitafuta pesa na kisha alileta ile pesa. Baada ya kuleta ile pesa alishakutana na mwenye nyumba, wakaenda ofisi ya afisa mtendaji, kisha baada ya hapo taratibu zikafanyika. Masaa kadhaa baadaye makabidhiano ya hati na nyumba na kila kitu yalikuwa yamekwisha fanyika. Sasa Ayania alishakuwa ni mtawala wa ile nyumba. Aliingia katika ile nyumba akaiangalia, alihitaji kuipamba zaidi, vizuri zaidi. Aliwaita majini kadhaa katika ishara ya kunyanyua mikono na kutaja majina ya majini aliyotaka kuwaita, wa kike na wa kiume walikuja, kisha akawaamuru kuipamba nyumba zaidi kwa kuitengeneza katika mazingira mazuri. Yote haya yanaandaliwa na Ayania, lakini yanaandaliwa kwa sababu ya Jamal, yani ni kwa sababu anamtaka Jamal, ndio maana anayandaa na kuyafanya yote haya. Wakati huyu anafanya haya kwa upande wake kule Jamal akiwa amekaa pale nje akiwaza akitafakari matukio na maisha na mambo ambayo anakutana nayo, ghafla alipita rafiki yake ambaye anaitwa Abdul. Abdul alipopita basi wakasalimiana, habari za saizi bwana? Salama, karibu jirani. Asante, karibu tukae. Asante bwana, mimi ni mgeni hapa lakini sikushindi wewe, umekuwa ni mgeni zaidi. Jamal akajibu ndio, naam, mimi ni mgeni zaidi kwa sababu na siku chache. Abdullah akamwambia, wewe ni mgeni lakini maendeleo yako ni makubwa sana zaidi ya mwenyeji. Dakika chache sana. Wewe unafanya kazi gani? Jamal alishindwa kumjibu kwamba ninafanya kazi gani. Akamwambia, utafahamu kazi ambayo ninaifanya. Ila kuna kitu naomba unisaidie kama ni mwenyeji maeneo haya. Mimi na shida na dalal kwa sababu nina shida na jengo ambalo nitaka kufanya fungua biashara kubwa sana. Abdullah akamwambia usijali, madalali wapo, ngoja ninyanyue. Akanyanyua simu yake, basi kanyanyua simu yake akatafuta mmoja katika madalali, hatimaye dakika chache alipiga simu. Halo, ikapokelewa simu upande wa pili, shikamoo, marhaba. Bwana mzee, kuna mteja hapa, uko maeneo gani sasa hivi tuna shida sisi. Basi maelekezo yakatolewa, Abdul pamoja na Jamali wakaondoka, wakaenda mpaka katika eneo fulani walioelekezwa, wakamkuta mzee mmoja mtu mzima Wakampatia maelezo ya aina ya nyumba ambayo anaitaka. Yule dalal wa Jamal basi akaanza kuwatembeza mahala ambapo lipo katika maeneo ya biashara. Kweli wakatembea kutafuta takriban maeneo mawili matatu, hatimaye Jamal alikutana nyumba moja nzuri ambayo ilikuwa imekaa kibiashara, ina frame takriban 3 kwa mbele na ni eneo ambalo limechangamka sana. Ilikuwa ni frame 3 kwa mbele zinazoonekana, lakini ukiingia ndani basi hakuna vitenganishi, ni jengo moja, ni kama holi moja, lakini nje lina frame takribani 3. Jamal akasema hapa inanifaa kuweka biashara yangu ya nguo humu ndani na pananifaa sana kufanya hivi. Abdul akamwambia naona una mpango wa kuanzisha biashara. Akamwambia ndio. Basi Jamal alirudi nyumbani pamoja na Abdul. Abdul alikuwa ni fundi ujenzi akishughulika na masuala ya ujenzi. Abdul aliporudi nyumbani alipigiwa simu, anahitajika mahala, basi akachukua vifaa vyake vya ujenzi akaenda kwa ajili ya kushughulika na habari za ujenzi. Jamal aliporudi nyumbani basi alikata kikaa na kutafakari dakika chache, Zainash akaja. Zainash alipokuja akamwambia vipi? Akamwambia yes, nimekwisha pata kitu eneo ambalo ninaweza nikafanya biashara. Basi Zainash wakati huo alikuja na pesa na alimkabidhi Jamal milioni 15. Alimkabidhi Jamal milioni 15. Hapo moyo na nafsi ya Jamal ikasema yes, this is life. Sasa haya ndio maisha ambayo nilikuwa ninayataka mimi. Nataka mimi kidogo kidogo malengo yangu yatakwenda kutimia. Jamal akakabidhiwa zile pesa. Alipokabidhiwa zile pesa, Jamal haraka alitoka na kuhangaika kutafuta mahala maduka ya nguo yanapouza nguo. Jamal alitamani kupata nguo kutoka nje, yani biashara kutoka nje, lakini aliona ni vyema akaanzia hapa hapa Tanzania. Hivyo siku hiyo Jamal alihangaika kutafuta vitambaa, alihangaika kwenda kutembea katika maduka, alihangaika mpaka majira ya jioni. Jamal alikuwa tayari amekwisha nunua vifaa na nguo na kila kitu vilikuwa tayari vimekwisha jaa katika duka lake. Ilikuwa tayari vimekwisha jaa katika duka lake. Hapo Jamal akawa anawaza, tayari nimekwisha jaza vifaa, lakini natafuta wauzaji, natafuta pia na mafundi. Jamal akaona njia pekee ya kuweza kuhakikisha na napata hivi vitu, napata hawa watu, basi ngoja niingie mtandaoni. Jamal akaingia mtandaoni, kisha katika ukurasa wake mmoja wa Facebook na Instagram akaandika tangazo lililowahitaji watu ambao ni mafundi wa kudesign nguo na kushonesha nguo, na akiahidi mshahara mzuri kabisa kwa watakaofika kabla hata ya kuanza kazi. Basi alipoandika tangazo lile mpaka kufikia majira, yani lisali moja baadaye, lilishapata like zaidi ya 1500 na tayari comment nyingi zilikwisha enda, na Jamal akaanza kupitia comment moja baada ya nyingine, akaanza kupitia wafanyakazi moja baada ya mwingine, hasa wale waliokuja inbox. Jamal hakutaka kurespond tu majibu ya request zao, bali alianza kuangalia katika profile zao. Jamal alipoangalia katika profile zao, basi aliweza kuona baadhi ya profile namna ambavyo madesigner walivyo, kwa sababu madesigner walikuwa wengine wakiweka picha za kile wanachokidesign katika profile picture zao. Hivyo Jamal alivutiwa na baadhi na kuwajibu. Baada ya kuwajibu, basi aliahidiana nao kesho kukutana nao. Kweli palipokucha siku iliyofuata asubuhi, Jamal alikutana na wale wote ambao alikuwa amewahitaji. Aliwachagua takriban watano. Alipowaita akawaweka katika duka lake, akawapatia posho, akaweka nao makubaliano mazuri, basi biashara ikaanza. Kweli siku iliyofuata biashara ilichangamka. Kwanza watu walikuwa wakija na kuchukua vitambaa na nini, hali ya maajabu sana. Siku hii Abdul naye alitamani kumtembelea rafiki yake. Alimtembelea katika nyumbani kwake, lakini hakufanikiwa kumpata kwa sababu bahati mbaya hawakupeana hata nambari za simu. Abdul akaona ngoja niende kule site ambapo Jamali alichukua ile nyumba kule, ya pengine yuko kule anafanya marekebisho. Alipofika kule Abdul alistaajabu sana, maana alikuta watu wengi wamejaa dukani wakifanya biashara. Watu wengi wamejaa dukani wakifanya biashara, na asijue ni kwa nini, mbona imekuwa ni ghafla kiasi hiki? Yani jana kuchukua jengo hili na leo biashara imeshakuwa zoefu, mpaka majirani wanaoshughulika na biashara hizo walistaajabu kwa kiasi cha mauzo ya Jamal na uchangamfu wake na namna biashara yake ilivyokuwa kwa siku mbili tu.
Wakati Abdul akizidi kusimama na kutafakari kwa upande wa mbele, aliiona sura ya mtu, alimuona mtu akiwa amesimama ambaye ni mwanamke. Ukweli ni kwamba Abdul alimuona Zainash, alimuona vizuri Zainash akiwa anatabasamu, akiwa anafurahi. Muda kidogo akamuona Jamal akiwa ametoka ndani amesogea karibu na Zainash, lakini kwa jinsi alivyokuwa Zainash hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kumuona, lakini yeye Abdul aliweza kumuona. Ni ishara kwamba Abdul alikuwa na nguvu ya ziada, alikuwa na jambo fulani. Jamal hapo Abdul akatikisa kichwa akaona yes, kumbe basi huyu Jamal si mtu wa kawaida. Jamal anashirikiana na majini katika mambo yake, na ndio maana imekuwa hili. Muda kidogo Abdul alimuona Jamal, alimuona Abdul. Ah, Abdul, asalamu alaykum. Wa alaykum salam bwana. Hey, vipi bwana? Bwana karibu sana. Ambia, ah, hongera sana. Ambia, kwa nini? Ah, hongera kwa mafanikio haya. Ambia basi haina shida. Haina shida. Basi baadaye muda kidogo katika mazungumzo Abdul alimvuta Jamal pembeni. Akamwambia Jamal, je, nikwambie kitu kimoja cha muhimu sana. Hongera, lakini una safari ndefu na ina vikwazo vya aina nyingi sana. Ninakushauri badili mwelekeo mapema. Mwelekeo uliokuwa nao utakuletea madhara. Jamal akamuuliza mwelekeo gani? Akamwambia utanielewa siku nyingine kama leo hujanielewa. Abdul aligeuza na kuondoka na kumwacha Jamal akiwa katika bumbwazi la hali ya juu, akiwaza na kutafakari maneno ambaye aliambiwa na Abdul. Alipokuja kugeuka Jamal kumwangalia Zainash, Zainash naye alikuwa ameshatoweka. Asijulikane kwa nini ameondoka ghafla. Kwa nini ameondoka ghafla. Wakati Jamal amesimama katika duka, upande wa pili alimuona Ayania kwa mbali sana. Ayania akiwa anakuja dada yake na Zainash. Ayania alikuja mpaka akasogea karibu kabisa na Jamal. Aliposogea karibu na Jamal, baada ya salam na uso wa bashasha, Jamal anamkumbuka vizuri kwamba huyu ni Ayania, ni ndugu yake na Zainash. Alipomtizama vizuri akamwambia, umefuata kitu gani hapa? Kwa sababu alijua hawa ni wagomvi na asiwe mrahisi. Akamwambia, mimi kuna kitu nimekuja kukwambia. Akamuuliza, umekuja kuniambia kitu gani? Akaambia, nataka nikufahamishe hivi, unajua mtu ambao ulioshiriki naye kitendo la ndoa ile siku ya jana, ile siku ya juzi, alikuwa ni nani? Unamfahamu alikuwa ni nani? Akamuuliza, hapana, mimi simfahamu ni nani ambaye niliweza kushiriki naye. Akamwambia, basi mimi niko tayari kukwambia yule uliyeshiriki naye aliyekuja kwa sura ya Zainash, yule ni Bibi Mahike, ndio alikuja katika sura ya Zainash. Jamal alishtuka sana akimkumbuka Bibi Mahike, yule kizee, yule mzee ndio alikuwa vile, na ndio aliyokuja akajibadilisha katika sura ya Zainash na kuja kushiriki tendo pamoja na mimi. Haya, alishtuka sana wakati amesimama Zainash pamoja na Ayania, wakati amesimama Jamal pamoja na Ayania, ghafla kwa pembeni pia akaonekana Zainash, naye tayari alikuwa amekwisha kuja. Hapo Jamal akahisi sasa kuna kwenda kutokea ni kitu kingine. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi hii, leo acha nikuachie hapa, tuishie hapa katika sehemu hii na kisha tutaendelea tena. Lakini ukumbuke ni ugomvi mkubwa unakwenda kutawala baina ya hawa. Nimesogeza kidogo na urefu kidogo katika siku ya leo ili upate kuburudika zaidi. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud, nambari yangu ya simu ni 0672 930 143. Asante, tukutane katika sehemu ya 9. Habari.